Dhamana na biashara zote manispaa ya Ubungo wanasema kwamba soko lenu lipo katika mpango wa ukarabati. Kwa hiyo mpango huu umeshawekwa na ukarabati utagusa maeneo gani?
Ni soko lote kwa ujumla.
Soko lote kwa ujumla. Ukarabati utachukua muda gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashindwa kuzungumza ni muda gani, lakini kwa sababu ni mipango.
Haya, kimsingi hii ni mipango, si ndio? Na mipango utekelezaji wake utategemea na fedha zinaingia wakati gani. Fedha tunazokusanya hapa za ushuru hazitoshi kufanya ukarabati wa soko, kwa sababu kwa wafanyabiashara wote zaidi ya 1000 mliokuwepo hapa, ushuru wenu peke yake kwa mwezi ni chini ya shilingi milioni 4. Kwa hiyo ni fedha ndogo sana ambayo haiwezi kujenga miundombinu ya maji taka wala kutafuta eneo la kujenga parking, kwa sababu eneo la parking pia hatulioni hapa. Tukisema tujenge parking za kudumu tutagusa frame za watu, na nyie hamtokuwa au mko tayari? Tukubaliane hapa wafanyabiashara, tuko tayari?
Tusubiri mpango tu, tusubiri mpango mzima.
Kwa sababu mngekuwa tayari, na nataka niwaambieni umuhimu wa watu kulipa ushuru. Wa kwanza ni maboresho ya huduma za jamii katika eneo husika. Kipaumbele cha kwanza huwa ni kurejesha huduma zote muhimu katika eneo husika. Tukijenga vyoo, tukijenga miundombinu ya maji kupita, tukajenga parking, mtapata wafanyabiashara wengi zaidi. Lakini leo watu wananchi wanaona ni kero kuja hapa alafu azunguke hajui wapi anaenda kupaki gari yake. Kwa hiyo mnapoteza wafanyabiashara wengi sana. Inawezekana mngekuwa mnatoa ushirikiano kwa serikali yenu kulipa ushuru ambao ni ushuru wa kisheria. Sheria ndogo inasisitiza fedha ingekusanywa. Makisio hapa tulitakiwa tukusanye fedha milioni 12, lakini tunakusanya chini ya milioni 4. Milioni 4 hapa hujazungumzia maji, hujazungumzia umeme, hujazungumzia mazingira mengine. Unafanya kitu gani? Ndugu zangu, ujenzi gani tunafanyia hapa?
Sio rahisi.
Lakini kwa sababu kazi ya serikali ni kuleta huduma, tumechukua hilo, tumeweka kwenye mpango wetu, tunaleta huduma ya kuliboresha soko hili lote liwe lina hadhi ya soko husika. Ukiwaeleza watu soko la machinjio ya kuku kwa Dar es Salaam, watu wanazungumzia soko gani?
Shekilango.
Shekilango. Hili lina hadhi ya kuwa soko la machinjio ya kimkoa ya kuku.
Kazi halina.
Nini tufanye ndugu zangu wafanyabiashara?
Liboreshwe.
Maboresho. Kwa hiyo serikali yenu imetenga bajeti na wahisani, iko kwenye mpango mkakati wa kukarabati hili soko. Na hilo ndo maana sababu nyingine ya sisi kwa nini tuko hapa. Kwanza tumekuja kuwajulisha kwamba tutakuja kuenda kwenye ukarabati, na ukarabati ukifanyika kuna maeneo itabidi tusimame ili ukarabati uweze kufanyika. Leo ukiangalia pale, hata miundombinu ya njia za kupitia wateja ni miundombinu rafiki.
Kuholela sana.
Tusaidiane ndugu zangu. Lakini mimi nawapongezeni, miongoni mwa masoko ambayo watu wanafanya kazi na wanafanya biashara ni hapa Shekilango.
Kweli kabisa.
Sasa ondokeni katika utamaduni unaotaka kujijenga wa watu kutoa tena shughuli rasmi za kibiashara kwenye masoko kuugeuza kuwa uwanja wa masuala yasiyohusiana na biashara. Hapa hamna huo utamaduni.
Hamna.
Na nikuombie mwenyekiti, lazima tupate tathmini ya wafanyabiashara wote waliokuwepo hapa ili tujue nani yuko wapi, na siku tukitaka kumpanga tunampanga wapi.
Sawa.
Vinginevyo watakuja wasiokuwa miongoni mwenu ambao hata hawana fremu na hawajawahi kufanya biashara, wakaja wakapata vizimba hapa wakati nyinyi mlikuwepo miaka na miaka hapa.
Sasa haya sisi hatutaki yaje atokee wakati wa ujenzi ukiwa umekamilika. Tunataka kupata takwimu ya wafanyabiashara wote waliokuwepo katika soko la Shekilango. Wafanyabiashara wanaohusika na kuku wangapi? Wachinjaji wako wangapi? Waliojenga vibanda vyao kwenye maeneo haya ni wangapi? Na waliopanga kwenye vibanda vya manispaa ni wangapi? Na wale waliokuwepo pale nini sasa wanachangia katika urejeshaji wa huduma? Sio kama naeleweka ndugu zangu. Haya, kuna mtu mwenye swali?